Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora waja kupatia updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami nipata wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, CEO Wasafi, kufunguka mazito juu ya kuweka wazi tarehe ambayo atafunga ndoa na mwanadada Zuchu bana. Ni kitu ambacho for sure kimeshtua watu wengi sana kusema kwamba yale ambayo watu waliamini ya kwamba hayawezekani sasa yanawezekana, na watu wamemrushia maneno sana mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba ataweka wapi sura yake, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz bana anafanya hivi ili kumdhihirishia kwamba yeye mwanadada Mange Kimambi hatamweza Diamond hata kidogo, kwa sababu kwanza amemzidi kifedha, lakini vile vile amemzidi kiumaarufu. Kwa hiyo mtu kama Mange Kimambi bwana hataweza kumweza bwana mkubwa Diamond Platnumz hata iweje. Kwa hiyo kwa baada ya hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweka wazi tarehe rasmi ambayo atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, kiukweli kumeibuka sintofahamu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba kile ambacho kinaripotiwa na mwanadada Mange Kimambi, hata kama bwana mkubwa Diamond Platnumz anataka kudhihirisha kwamba Mange Kimambi hamwezi, watu wamesema kwamba kile ambacho amekizungumza Mange Kimambi kuhusiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kuwa analogwa na mwanadada Zuchu ili asitazame mwanamke yeyote amuoe yeye, huenda sasa kikajidhihirisha. Na hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuonesha nia ya kumuoa mwanadada Zuchu na kusema kwamba hataweza kumuoa mwanamke yeyote yule, ambapo hata mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na dada yake Esma Platnumz walishawahi kufunguka kwenye moja interview ambazo walikuwa wamefanya kusema kwamba Diamond Platnumz bana kuna mwanamke ambaye walimpangia ili amuoe, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Diamond Platnumz bana alimcrush huyo mwanamke na kumkataa kabisa kusema kwamba atafunga ndoa na Zuchu bana. Kwa hiyo yote hayo tukiyajumlisha, tunaweza kusema kwamba kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi huenda kikawa ni cha kweli bwana, kwa maana bwana mkubwa Diamond Platnumz bana asikii la mwazini wala mnadi swala kwa hiki ambacho kinaendelea kusema kwamba atamuoa mwanadada Zuchu ndani ya tarehe hizi ambazo nitakusogezea hapo mpenzi wangu Bio Media mbele kidogo wa hii update bana. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana kwa maneno ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Kumbuka kwamba siku ya juzi bana Diamond Platnumz alikuwa na interview na moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania ambacho anakimiliki yeye mwenyewe cha Wasafi, ambacho ni kipindi kinachojulikana kwa jina la Refresh ambacho kinaongozwa na bwana mkubwa Mchaga OG. Aliulizwa swali bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya tarehe ambayo atamuoa mwanadada Zuchu, kitu ambacho amejibu kiukweli kimewashangaza watu wengi sana na wengine kuwafurahisha, lakini wengine kuonekana kwamba hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz huenda ikapelekea kupotea kwa bwana mkubwa Diamond au kujitengenezea kiki bwana ili kukuza brand yake na industry ya muziki kwa ujumla bwana. Alisikika bwana mkubwa Diamond Platnumz akizungumza kusema kwamba tarehe rasmi ambayo atamuoa mwanadada Zuchu ni huu mwezi wa tatu bwana, tena kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tuliona bwana mkubwa Diamond Platnumz bana siku za nyuma kidogo alitangaza kumuoa mwanadada Zuchu kwenye miezi ya 11 huko mbeleni ya mwaka huu, na tulisikia kwamba alizungumza kusema kwamba anatarajia kupata mtoto huu mwaka. Kwa hiyo ukiunganisha mambo yote hayo tukahisi kwamba huenda labda akazaa na mwanadada Zuchu, lakini baadaye tukija kuona kwamba kile ambacho kinazungumzwa kusema kwamba Diamond Platnumz huenda akapata mtoto ndani ya mwaka huu kikawa ni kitu ambacho labda kwa mwanamke mwingine labda sio mwanadada Zuchu. Lakini kubwa zaidi ni ile ambalo amelizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz na kulithibitisha yeye mwenyewe kwa mdomo wake kusema kwamba hataweza kuoana na mwanadada Zuchu mwezi wa 11 kama alivyozungumza na kusema kwamba mwezi wa 11 ni mbali sana, mbadala wake atamuoa mwanadada Zuchu katika mwezi huu wa tatu tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana. Ni tukio ambalo for sure limewafurahisha baadhi ya watu kusema kwamba Diamond Platnumz sasa atakata kiu ya muda mrefu ambayo watu walikuwa wameitamani, kwa sababu tokea watu waanze kumfahamu Diamond Platnumz bana hawakuwahi kuona Diamond akioa mwanamke yoyote yule. Mbadala wake amekuwa ni mtu ambaye anakuwa nao tu kimahusiano, anawachezea na kuwapa ujauzito na kuachana nao. Lakini kwa mwanadada Zuchu bana kiukweli amewini kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua kutangaza nia ya kumuoa bwana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwa namna ambavyo wao wanafahamu juu hiki ambacho kinaendelea bwana. Kwa upande wa mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, amefurahishwa na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii cha kwamba mwanae sasa anaenda kuolewa na bwana mkubwa Diamond Platnumz na kusema kwamba aamini macho yake kwa sababu Diamond Platnumz bana ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anatamaniwa na wanawake wote ambao wapo hapa Tanzania. Kwa hiyo Kama amemwona Zuchu ndio sehemu ya maisha yake, basi mimi nashukuru sana kwa sababu ni jambo la heri sana kutokana na kila ndege hutua mti aupendao bana. Huenda ikawa labda Diamond Platnumz ametua kwenye mti wa Zuchu bana, kwa maana kwamba anampenda sana. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, kiukweli imebubua mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba hana lolote, amekuwa ni mtu ambaye anajua anachokifanya kwa Diamond, badala yake anakuwa tu anavlagiza ili watu wasielewe, kwa maana kwamba yeye na mwanae Zuchu amekuwa wakishiriki kumloga Diamond Platnumz ili asione mwanamke yoyote yule, mbadala wake amuone Zuchu tu, na ndio maana Diamond Platnumz anaamua kuzungumza vitu ambavyo kama vile amelishwa usembe vile, kwa maana kwamba analosoka tu kwa namna moja au nyingine. Endapo kama mama mzazi wa Diamond hatuchukua hatua kwa Diamond, basi atampoteza mazima kwa Zuchu bana, kwa sababu mapenzi bana huwa yana mchezo wa kupoteza. Ni jambo ambalo amelizungumza madada Mange Kimambi kwa kuchangia tujue hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kwamba Diamond Platnumz kuzungumza kuweka wazi tarehe ambayo atamuoa madada Zuchu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bana, ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba uamuzi ambao amechukua bwana mkubwa Diamond Platnumz wa kumuoa madada Zuchu unaisha kwamba atamkomoa madada Mange Kimambi? Na je, kwa upande wa mama mzazi wa Diamond Platnumz itakuwaje? Kwa sababu alishamwandalia Diamond mwanamke wa kuoa. Unadhani kwamba Diamond Platnumz hiki ambacho anakifanya amesimama kama mwanaume au anatengeneza mazingira ya kwenda kukosana na mama yake? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy mwanzo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, na pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.